Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu kwenye updates. Na kwenye updates leo hii bwana, tupo na club ya Young Africans. Wananchi, watoto wa Jangwani, watoto wa kijani na njano. Kuna wahenga bwana, leo tutabidi tuseme tu hawajafeli. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi, lakini wahenga hawakuishia hapo bwana, wakasema ukishindwa kujiandaa basi umejipanga kushindwa, na wananchi wamegoma kushindwa kujiandaa mapema ili wasije wakashindwa hapo baadaye. Na wamejiandaa nini mapema? Basi ni kuhusiana na usajili. Young Africans hawana maskhara kabisa kwenye jambo la kufanya usajili. Tunajua mwaka huu bwana kumekuwa na mabadiliko kidogo ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa na kufungwa. Tulizoea kuna muda inafunguliwa mwezi wa 12 mwanzoni mpaka inafungwa mwezi wa 12 mwishoni, lakini hapa ikaja kutokea linafunguliwa mwezi wa 12 katikati na kuja kufungwa mwezi wa kwanza katikati. Lakini kumekuwa na mabadiliko ambayo yanasema dirisha dogo la usajili litafunguliwa tarehe 1 Januari mwaka 2026 na litafungwa mwisho wa mwezi Januari mwaka huo huo 2026. Sasa Young Africans wao wameamua mapema tu kukamilisha baadhi ya deals ambazo wao wanaamini ni wachezaji ambao watakuja kuisaidia klabu hiyo katika kumalizia msimu pamoja na michuano mingine ambayo wamekuwa wakishiriki, michuano ya kimataifa, lakini pia domestic cups kama FA na Mapinduzi na vikombe vingine ambavyo klabu ya Young Africans imekuwa ikishiriki. Sasa kwenye kufanya usajili huo, klabu ya Young Africans wamegonga hodi ndani ya klabu ya TRA, na taarifa za ndani kabisa zinatuambia kwamba dili la nyota Emmanuel Mwanengo limeshakamilika na kinachosubiriwa tu ni filimbi ama dirisha la usajili kuweza kufunguliwa ili klabu ya Young Africans iweze kumtambulisha star huyo wa kimataifa wa Tanzania. Emmanuel Mwanengo ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya TRA United, ambaye mpaka sasa ndiye nahodha wa timu hiyo, ambaye nitakupitisha kidogo kwenye profile yake, ambapo yeye ni mzaliwa tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2003, yani ni kitoto cha 2000 akiwa na miaka 22, lakini utaifa wake ukiwa ni Tanzania. Maeneo ama nafasi anaweza kucheza ni nafasi ya mshambuliaji wa kati, lakini pia anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji akiwa anatokea pembeni, katikati, zote nafasi hizo amewahi kuzicheza. Lakini pia ni mchezaji ambaye amepita nje ya nchi akijaribu kutafuta ugali, akiwa amepita katika nchi ya Tajikistan ambapo tunafahamu amecheza ndani ya klabu ya Lavishan Club, lakini pia amecheza ndani ya klabu ya Vakish, lakini baada ya kutafuta malisho huko nje akarejea nchini Tanzania ambapo alijiunga na TRA United ambayo msimu uliopita ilikuwa inafahamika kama Tabora, na msimu huu Young Africans wameona bwana mapema tu tukamilishe deal ya mchezaji huyo ili aweze kuisaidia klabu ya Young Africans katika michuano inayobaki. Sasa wewe una jukumu la kutuambia unaonaje hii sajili ya klabu ya Young Africans, ana fit kuwa mchezaji ndani ya klabu ya Young Africans, na Young Africans msimu huu wanaona nini kwa Tabora, kwa sababu tunaona walimchukua Offen Chikola, lakini pia sasa hivi wameenda kwa nahodha Emmanuel Mwanengo. Sasa wakati unaacha komenti yako hapo, nikukumbushe tu website ni moja ambayo unatakiwa kufanya nayo bashiri, website ya kifalme, website ambayo haina mbambamba, website ambayo ukiweka mkeka wako unakuwa na uhakika wa kupata pesa. Website hiyo ni pmbet.co.tz. Tunajua ligi zinaendelea, kwa wale wanangu wa mikeka, weka mkeka wako, ukishinda jua hujashinda pesa peke yake, unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.